Mtazamaji wa Njaro TV, nipo na Eva ambaye ndio mlengwa mkuu wa jambo la leo ambalo limetufanya tuweze kufika hapa kwenye Tanzanite Fashion Show. Eva, mambo?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Natamani Watanzania ambao wanatizama kupitia Njaro TV waweze kukufahamu majina yako, lakini pia na nyadhifa ambayo ulionayo.
Kwa majina naitwa Eva Raphael, ni Miss Tourism Africa, the very first Miss Tourism Africa 2022 and Miss Planet International, Miss Natural Beauty 2023.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Na leo imekuwa kama ni siku yako nzuri ambayo umeweza kuandaa Tanzanite Fashion Show. Lengo hasa lilikuwa ni lipi?
Lengo letu kwanza kabisa, hii ni sehemu ya masomo yangu kwa sababu mimi bado ni mwanafunzi wa Fine Arts and Designing katika Chuo Kikuu cha Dodoma. So hii ni part ya project ya masomo yangu au sehemu ya mtihani wangu. Lakini pia nipo na wenzangu ambao tumeshirikiana nao kufanya kitu kama hiki, ni wanafunzi wenzangu pia. Lakini jambo kuu au lengo kuu ni kutangaza utalii wetu wa madini. Kama unavyoniona, I mean brew Tanzanite. So tunahitaji kutangaza madini yetu, kutangaza utalii wetu, kumsupport mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, mheshimiwa, na kusapoti juhudi zote za serikali katika swala zima la utalii.
Na kwenye nafasi ambazo ulizipata kuwa Miss, kwenye nafasi ambazo umezitaja, ilikuwaje ukapata nafasi hiyo ukiwa bado mwanafunzi?
I think ni effort and struggle. Like hautakiwi kula wala kulala mpaka ufanye kitu unachokihitaji. That's all I can say.
Changamoto ambazo ulipitia wakati unaandaa Tanzanite Fashion Show ilikuwa, hebu tupitishe kidogo.
Changamoto ni nyingi sana. Like changamoto ni nyingi mno. But tumeweza kumaliza salama.
Na ambao hawajapata nafasi leo pia ya kushiriki kwenye Tanzanite Fashion Show, una lipi la kuwaambia?
I think tulikuwa live Star Times, live kwenye page za DSTV. So
Waambie lolote watazamaji, waambie lolote tu ambalo unatamani kuwaambia.
okay, tunawapenda sana. Mkae tayari. I think mwezi wa 12 tutakuwa na show kubwa zaidi ya hii na tutakuwa na wabunifu wengi kutoka nje ya nchi.
Nani amekuvalisha leo? Maana umeng'aa sana.
I think ni Michael Williams au nimuite
Ya, tumuone kidogo.
Michael. So huyo anayekuja ndo designer wangu wa leo, na ili vazi sio kwamba nilimwambia nataka nini, lakini he just
Bro Michael, njoo kwa hapa. Yes, kwa hapa hivi. Yes, ulimwambia?
yeye tu ndo aliniambia acha nikutengenezee kitu.
Bro Michael, kwa hapa hivi kidogo. Mambo vipi?
Shwari, habari?
Poa, kwema?
Salama.
Aisee, hongera, umempendezesha sana Diva.
Asante sana.
Kigeukia kamera itakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Watazamaji wanatamani kukufahamu, naamini.
Ah?
Watazamaji wanatamani kukufahamu majina yako, lakini pia mkazi wa wapi na huduma yako unaifanya kwa system ipi?
Okay. Mimi naitwa Michael William Olomi. Sema natumia jina Michael Williams, ni mbunifu wa mavazi.
Okay.
Niko kwenye tasnia kama mwaka wangu wa pili, nadhani wa tatu, something like that, yes.
Uliwezaje kufikiria kumvalisha Eva mavazi hayo?
I think ni kutokana na theme ya event yenyewe Tanzanite. Kwa hiyo tulitaka kucheza na idea ya hilo dini lenyewe Tanzanite, ambayo tunajua Tanzanite ni dini ambalo ni linapatikana Tanzania tu na ni adimu, na so obviously ukifikiria madini unafikiria vitu ambavyo vinang'aa, vitu vinavyo shine. Of course Tanzanite ni blue, kwa hiyo tuka include na something blue, lakini pia unamwangalia na mrembo mwenyewe pia aweze kuonekana apendeze pia. Kwa hiyo alikuwa na mavazi mawili, moja ni la ubunifu pia, lakini tukacheza muomo kwenye madini, na ile la pili ndio ilikuwa sasa lina present ile Tanzanite yenyewe. Kwa hiyo na ni kazi alinipa ya muda mfupi sana, lakini nashukuru Mungu niliweza kufanikisha, maana imebidi nitoke Dar es Salaam kuja huku. Yes.
Umetumia gharama kama kiasi gani kutengeneza vazi hilo?
Okay, kusema kweli mavazi yake ametumia gharama sana. Ukiachana na ile ambayo watu kusema tu mtandaoni kwamba vazi kiasi fulani, ila mavazi yake ametumia gharama.
Kama kiasi gani?
I think not less than 5M, well, approximately, ukijumlisha na nywele kila kitu, maana kila kitu aliniambia nimchukulie mimi nije navyo tu vyote huku, maana alikuwa Dodoma, kwa hawezi kufanya vitu vingine akiwa Dar. Kwa hiyo nilimfanyia vitu vyote nikaja navyo huku. Yeah, kwa hiyo approximately look yake yote kama ile ya kwanza aliyovaa ile ni panel tumeagiza from Dubai. Kwa hiyo imemcost kidogo. Yeah. Na ni mtu anaonekana ambao anapenda kupendeza, kwa hiyo she doesn't mind.
Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji?
No, I hope tu ameenjoy show na aendelee kumsupport, maana nadhani ni show yake ya kwanza, lakini ana mipango ya kuikuza na mnavyomuona ni binti mdogo bado yuko chuo. Kwa kama ameweza kufanya kitu kama hichi, basi she's capable of doing so much more, na watu waendelee tu kumsupport yeye. Yeah, yes.
Shukrani sana.
Sasa.